Mambo vipi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa mfululizo wa utazamaji wa vijana wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine. Mimi nasemaga vijana wenye tija. Naitwa Jagi Boy Twalib Nasoro, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi nipo eneo la Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam, au sio bana eh? Na hapa nakutana na kijana mwenzangu Mtanzania mpambanaji, anafahamika kama Mohamed Abdallah, mwite Picha Mbao. Mzee ni aje?
Kabisa. Salama kabisa.
Good.
Good.
Hongera na majukumu, hongera na mapambano.
Asante sana, asante sana.
Sasa nafurahi sana kuzungumza na vijana wapambanaji.
Yes. Kabisa.
Wanasema slogan ya uvivu kwa vijana tujazaliwa nayo.
Hatujazaliwa nayo.
Never.
Never.
Yeah. Natamani kumfahamu Mohamed Abdallah kule alikozaliwa na makuzi yake.
Mohamed Abdallah ni mzaliwa wa Dar es Salaam, alizaliwa Kurasini, nimekulia huku Kijichi. Nimesoma primary St. Mary's ya Kongowe, nikamalizia secondary St. Anthony Mbagala pale. Yes.
Hapo ndipo ambapo umemaliza sekondari yako.
Secondary yangu ndiyo.
Katika makuzi yetu sisi vijana hususan wa Kitanzania tulivyokuwa, kila mmoja alikuwa na wimbo wake mdomoni anatamani kuwa nani.
Kabisa.
Mimi nakumbuka wakati wa shule ya msingi tulikuwa tunaimbishwa when I was a farmer, a farmer was I. Mimi nitamani kuwa policeman, nishike bunduki na vitu vingine kama hivyo, lakini leo nimedondokea kwenye utangazaji.
Yes.
Wewe ulitamani kufanya hiki unachokifanya?
Ni kweli nilitamani na ndio ilikuwa ndoto yangu kufanya biashara, japo wazazi ndoto yao ilikuwa mimi kuwa mwanasheria, sijui walikosewa kitu gani. Lakini mimi ilikuwa ndoto yangu kuwa mfanya biashara.
Kwa nini ulikuwa unapingana ndoto ya wazazi, unatamani wewe uwe mwanasheria afu hujaenda huko?
Nilikuwa naona mimi sifiti kabisa kwenye ile position, sifiti kabisa. Yani viatu vyake siviwezi.
Yeah. Lakini kuna vijana ambao wazazi wanawaanzishia njia. Yaani mzazi anakuambia bwana Mohamed, hebu fanya shughuli fulani, afu ndio inakuwa yani, si umenielewa?
Ndio.
Yeah, yani wewe unaona kama ulipingana na wazazi wako, unataka uwe mwanasheria afu ukaona hapana mimi napita huko.
Yaani viatu vya wanasheria tu vilikuwa havinikai.
Havikukaa unaona hivi sio.
Sio kabisa.
Yeah, okay. Baada ya hapo maisha yalienda vipi mara baada ya shule na vitu vingine kama tunajua vijana ni watu wa kuhangaika sana.
Kabisa kabisa. Baada ya shule kukaa nyumbani kidogo kwa muda, nikaanza na turnboy.
Tandboy.
Yes, turnboy, yani ina maana utingo, dereva wa malori ale pembeni yake, ndio nikawa mimi nakaa pale kwenye lori, yes.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye lori manake. Okay?
Lakini zikawa za trip za mumu ndani ya nchi.
Okay.
Arusha, sijui, yani za mumu Iringa, sio za nje, ilikuwa ni mumu Tanzania.
Ah, sio wale ambao walikuwa wanakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Yeah.
Mwanza, yes, ndio ilikuwa trip zetu hizo.
Okay. Na ulikuwa unaifurahia hiyo kazi kuifanya au ndo kazi tu? Ili mradi nipate chochote.
Lazima utaifurahia sababu ndio kazi ambayo unavizia muda wako Mungu aufikishe, kwa hiyo huwezi kukaa tu nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo tukaa huko, nilipotoka hapo nikaingia kwenye kufunga madishi. Nikafunga madishi kwa muda kidogo, nayo ikatokea hitilafu. Sasa ndo kumbe Mungu sasa ndo ananisogeza sehemu nyingine sasa hapo.
Yeah. Nataka kufahamu uhamaji wa kazi kwa sababu unafahamu vijana wengi wanapokuwa na hamahama kwenye kazi. Mfano kutoka kwenye utingo kwenda kwenye hiyo kazi ya kufunga madishi.
Funga madishi, yes.
Aidha labda kwenye utingo labda kuna kitu kilimfanya akaamua kuhama. Wewe nini kilikuwa kinakufanya unatoka kwenye utingo na kwenda kwenye madishi, madishi unaenda kwenye sehemu nyingine?
Sasa kwenye utingo ilikuwepo ile kazi nafanya tu ili mradi, sasa mambo yanakaa hayaendi vizuri kama vile inavyohitajika.
Yeah.
Unachokipata ni kidogo, lakini unavumilia hivyo hivyo. Nikaja kupata sasa connection ya madishi, nikaona niingie kwenye madishi moja kwa moja.
Kwa hiyo ni connection ulipewa kutoka kwa mtu.
Nilipewa na connection na mtu, yes.
Aha, yeah.
Yes, ndio.
Yeah. Ilikuwaje hiyo kazi ya kufunga madishi na ulifanya kwa muda gani?
Kazi ya madishi kwangu mimi ilikuwa na faida nilivyoanza, nimefanya kwa miaka 5. Ilikuwa na faida kubwa sana, lakini sasa baadaye uongozi kuna mtu akatokea ndo kidogo ikawa kikwazo. Kumbe sasa yule kiongozi aliletwa na Mungu, mimi ninavyosema kwamba huyu bwana hebu eka vikwazo, huyu bwana aondoke tu hapo. Aende kwenye picha mbao yake huko.
Kwa nini unasema kiongozi huyu uliona pamoja na kwamba alikuwa yani alivyokuja wewe ina maana wewe kazi ikawa hamna tena?
Kazi ilikuwepo lakini maslahi yakapungua.
Yeah.
Kuna visharti sharti vilikuwepo viliongezeka pale kwamba lazima hela ifanywe hivi ifanywe hivi mpaka wewe percent yako wewe inapungua tena.
Kwa hiyo ilikuwa inakuia ugumu.
Inakubana.
Kwa nini unasema ni kama Mungu alimleta pamoja na kwamba kulikuwa unaona kama sio kama zamani? So mimi naamini binadamu wengi tunaamini kwenye kitu fulani chepesi ndio Mungu anakupangia, tunaamini hivyo. Yaani kwa maana akija mtu akaleta vikwazo kazini, mimi nahisi kama ukaitwa na shetani huyu.
Hapana, mimi naamini ni Mungu kwa sababu alivyokuja yule bwana na mimi kukaa nyumbani kwa muda mrefu kwa sababu nikawa siendi kazini kwa mara kwa mara, ndio nikapata wazo la Picha Mbao.
Yeah. Ha?
Kwenye kupata wazo la Picha Mbao, Picha Mbao ishakuwa kubwa, yule bwana kule kazi naye hana. Yule kiongozi. Umeona?
Kwa hiyo movies zimeenda vice versa.
Kwa yule alitumwa na Mungu tu, yani Mungu alitumia njia ya yule.
Mtazamaji wa ITV, hii ni Jagina na leo inatokea kipande cha Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam kwa jamaa anafahamika kama Picha Mbao, maarufu sana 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 kwenye mitandao. Ukiingia unaona shughuli anazofanya. Amepiga story yake kidogo, jinsi alivyotoka shule alosoma, kazi alizofanya kabla ya hii, na mwisho wa siku changamoto ipi alopata. Kitu ambacho kanishangaza, asilimia kubwa sisi vijana ukipata tatizo kwenye kazi unaamini ni kama mkosi, lakini anasema tatizo yeye kwake ni kama Mungu alimletea mtu wa kumhamisha kwenda sehemu fulani. Amenishangaza sana hii kauli. Si kila mmoja mwenye imani kama hii. Baada ya kuichukua hiyo hapo na kuibeba, uliondoka nayo vipi? Nataka kujua uliishi nayo vipi mpaka ikakupelekea kwenda kufungua kitu chako.
Baada ya kuwa vile mambo magumu ikawa mimi ndivyo hivyo, yani na siku moja nipo nyumbani, siku moja nipo kazini. Siku hiyo sasa wakati tupo kazini tulienda kwenye Sabasaba, maonyesho Sabasaba.
Yep.
Yes, tunafanya mambo ya vingamuzi hivyo hivyo tunaendelea navyo. Ikabidi nitembee kidogo, ndio nikakutana na mtu naye anatengeneza hizi picha. Basi kutana na yule Sabasaba mwenyewe.
Ulikuwa unatembea mule mule Sabasaba. Yeah.
Kukutana na bwana anatengeneza picha, nikatoa picha ya mke wangu. Mke wangu ni huyu hapo, yes.
Yeah.
Nikatoa picha ya mke wangu moja. Sasa kati inaendelea, anaendelea kuitengeneza kule, mimi naita wateja namsaidia. Basi Mungu pale pale kwake.
Pale pale kwake.
Kwa mapenzi ya Mungu nikajaza watu pale. Kujaza watu, yule bwana mpaka akaniambia usiondoke bwana, tufanye kazi mpaka jioni wote. Na kweli ilifika jioni akanipa hela na ile picha sikulipia.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna makubaliano yoyote.
Kwa kama mnakubaliana.
Nini kilipelekea ukaamua tu kuita wateja sehemu ambayo huna faida napo? Umefika tu, wewe ndio umepeleka kazi yako ili umlipe uondoke, lakini bado umemsaidia kumuitia wateja.
Kuna kitu niseme sijui najiamini vipi, lakini najua kwamba nina convincing power.
Yeah.
Yaani nina nguvu ya ushawishi. Ndio maana tongea tunafanya kazi huko kwenye vingamuzi, madishi ilikuwa kila mwezi best seller ni mimi.
Ah?
Yeah, yani best seller kila mwezi lazima niwe mimi.
Ndio.
Yaani na hiyo convincing power nimezaliwa nayo. Kwa hiyo katika kujaribu pale kufanya tu, nilikuwa nafanya tu for fun yani, na kweli nikajaza. Yule bwana akaniambia, bwana kesho tena njoo. Basi kwa kweli asubuhi mimi nafika na sign kule kazini, nimeingia naingia kule wengine.
Aha.
Umeona bwana, kweli vile vile ndio kazi yetu. Sasa ilivyoisha ile Sabasaba ndo idea nimepata, vifaa sina, na kule bwana yule tena mawasiliano naye sina. Nikaona sasa hapa haina shida. Ngoja na mimi nitafute na mimi niwe kama yule.
Ah.
Ndio tukaanza kununua kifaa kimoja kimoja, nikaanza kufanya kazi sebuleni na mke wangu. Picha moja tunatengeneza watu wawili masaa kibao.
Changamoto hiyo.
Lazima tuharibu, yani tunaharibu tunaanza tena, tunaharibu tunaanza tena mpaka nikanyoka nikawa fundi kabisa.
Yeah. Na wakati unafanya hii kazi ya kumsaidia huyo jamaa pale Sabasaba, ulikuwa tayari una idea ya hii kitu unaijua, au kwa sababu ulipeleka picha afu ukawa unamsaidia kuita wateja na ulivyotoka ukaenda kuanzisha kwako? Ulijifunza pale pale na ulijifunzaje? Kwa sababu na imani kitu anachokifanya kilikuwa ni kigeni. Tumezoea kuona picha kwenye mbao inachorwa au hivyo, au labda ile frame umewekewa tu, yani picha kabisa picha.
Ina kioo labda.
Lakini ilikuwa ni kitu kigeni. Nini ulikuwa unakifanya katika kuhakikisha una kimaster kile anachokifanya ili ukitoka na ukafanya cha kwako?
Kwanza jamaa contact yake nilichukua, tukawa tunawasiliana, lakini yeye sasa akaamini tena uwezo wangu mimi ni pale pale tu kwenye kitu wateja kwingine huku ofisini sitoweza kumsaidia chochote.
Yeah.
Kwa hiyo ndo pale nikaona na sasa basi na mimi, kwa sababu mimi kwa akili yangu nilitaka niwe na yeye bega bega mpaka huko ofisini kwake. Lakini yeye akaona wewe kule kule tuishie tu pale pale.
Kwa hiyo yani wewe ulikuwa unataka ajira, pengine ni mpaka ofisini kwake nikaajiriwe. Yeah.
Kwa hiyo nikaona haina shida sasa, ndo mwenyewe ndo nikaanza sasa mwenyewe kuhangaika kuitafuta ya kwangu mimi mwenyewe sasa.
Yeah. Ulitafutaje tafutaje yani kujua hichi kitu kinachofanyika kinafanyikaje?
Kwa sababu pale nilikuwa naona vifaa nilikuwa naviona. Kwa mimi sasa kwa kazi ndogo tu kwenda dukani na kuulizia hiki hapo shilingi ngapi, japo kwa majina ilikuwa sivijui, lakini nikanaulizia tu iko. Yes. Basi nikanunua kimoja kimoja tukaanza kazi.
Muda gani unaweza kufanya research mpaka ukaweza kufanikiwa kununua kifaa chako cha kwanza sasa, kwamba nataka nikafanye ile kazi ambayo niliona jamaa anaifanya Sabasaba, mimi ndo nataka nikaifanye kama ile? Kwa hiyo ukaanza kuhustle kutafuta pesa kununua kifaa kimoja kimoja. Muda gani ilikuchukua tokea Sabasaba mpaka kwenda kununua kifaa chako cha kwanza cha kufanyia hii kazi?
Ilinichukua mwezi tu.
Wewe ulivyokuwa ukifika hapo ulikuwa unaagiza nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa umekiona kwa mara ya kwanza mtu anafanya, hujui chochote, umebeba tu uondoke.
Na kwanza yani mwezi mmoja maisha mimi nilienda kuchukua vyote sababu nilichukua mkopo.
Yeah. Oh.
Umeona, nikachukua mkopo nikaenda kuchukua vyote, vifaa vyote.
Aha.
Nilipofika pale tu nikumuuliza dukani hiyo mashine za vibao na nitolee zote, Nahitaji hiki hapo, iko mashine za vibao.
Zinaitwa mashine za vibao. Okay.
Nahitaji hiyo na hiyo basi. Kwa nilichukua mzigo wote.
Sawa. Kuingia mkopo vijana wengi wanaogopa sana. Wewe ulijithubutu vipi? Wewe hauna tamaa ya hela, huogopi kufilisiwa wewe?
Unapohitaji kitu na kuangalia kwamba kitasaidia, sababu si niliona ile testi yake pale watu jinsi walivyoipokea, nikaamini kwamba nikifanya hiki kwa ubora zaidi kitaenda.
Yeah. Ndio? Sawa sawa.
Najua imani ndio kila kitu.
Yeah. Anyways, natamani kufahamu jinsi ambavyo baada ya kuanza sasa hii starting point yako ilivyoanza, ilianzaje anzaje? Yaani nilikuwa natamani kujua ilianzaje anzaje, kwa sababu vijana wengi ni pale ambapo umeshakuwa na wazo, unatamani kulisimamia, starting point pagumu sana.
Ni kweli. Na hata ilikuwa ni ngumu hivyo hivyo, kwa sababu niliwafuata wenzangu wawili, nikamwambia bwana kuna idea hii na hii na hii.
Natamani kufahamu wewe kwako ilikuwaje?
Wao wakaniambia bwana hii ngoma ngumu. Hiyo ngumu kuliko unavyofikiria.
Wanakukatisha tamaa.
Nikamwambia tujaribuni, wakasema sawa.
Yeah.
Nikamwambia tukutane saa ngapi? Saa 2 tukutane labda nyumbani. Wale hawafiki kabisa yani. Yaani hawafiki, wanaona kabisa hii ngoma ngumu.
Mchongo sio wao.
Basi kaona da, ngoja niende nayo mwenyewe kwanza.
Yeah.
Nikaijaribu kweli. Mwenyewe ndio hivyo ikatiki.
Okay.
Kwa ikawa wateja wangu nilianza na wateja wale wa status kwenye simu yangu yani. Kwa siku unapata picha 4, 3, hivyo hivyo. Lakini kumbe huku jina nalo linakuwa taratibu.
Yeah.
Mpaka sasa mimi alikuja kunikuza kabisa alikuwa ni MC Pilipili.
MC Pilipili.
Yes.
Ilikuwaje kuwaje na alikukuza vipi? Ha?
Basi MC Pilipili siku ile nimemaliza kazi zangu, ilikuwa mapema saa 9 nafikiri ile. Nikalala nyumbani. Akanitext DM. Hello, naomba picha za mke wangu tarehe fulani. Mimi nikaona kile message nikaona MC Pilipili original hawezi kunicheki mimi. Mimi nikaendelea na usingizi wangu.
Haujiamini yani.
Hujiamini bado hujafika hatua hizo.
Yeah.
Basi kweli baada ya kuamka kuangalia ni yeye ana 2 million followers na ushare.
Yep.
Nikamwambia sawa kaka, nizitume kwenye WhatsApp, akazituma. Hiyo siku yake aliniambia niende kweli, tukaenda, ilikuwa Pilipili Show.
Yeah.
Tumefika pale saa 2, Pilipili Show ikaisha saa 6 usiku.
Usiku.
Akasema kuna zawadi za mke wangu kutoka kwa Picha Mbao. Basi ndio amini Mungu ndio alikuwa siku ile alisema wewe ndio siku yako. Kila macho yaliona zile picha ilipenda. Na kila mtu alitaka naye kama ile. Kwa hiyo mtu alitoa oda yake pale. Alipomaliza akaniambia sasa ndugu yangu nikupe shilingi ngapi? Nikamwambia bosi bwana, ukinipa hela mimi haitonisaidia. Ila ukiniposti itanisaidia mno.
Wakati umekabidhi hizo picha za MC Pilipili, alipotaka kukupa pesa uligoma. Kwa nini unakataa kupokea pesa wakati vijana wengi sisi tunasema tuna nose for money, pua fulani vya kutafuta pesa?
Nilimwambia usije. Ndio.
Vijana wote duniani ni kama tulizaliwa Moshi. Kirefu cha Moshi ni Mungu onesha sisi hela ilipo.
Aha.
Moshi. Ndio vijana tulivyo. Wewe unapewa hela na MC Pilipili, umemaliza kufanya kazi yake, hutaki pesa. Kwa nini ulikuwa hutaki pesa?
Kwa muda ule sikuhitaji pesa, ila nilihitaji support, yani mtu aipush biashara.
Yeah.
Na kweli nikaipata, sababu alivyoniambia vile, akaniambia usijali. Mimi ikabidi nirudi na bodaboda usiku ule, narudi na bodaboda nyumbani, lakini njiani nasema da, huyu sio kama wale tena. Lakini Mungu atafanya mkono wepesi kweli.
Yeah.
Kufika nyumbani nimelala, asubuhi naamshwa na simu. Tri, tri, mtu vipi? Halo, picha mbao? Yes. Nataka picha 4, mtu anatuma hela. Nataka picha 6, picha 5. Kuna nini? Kuangalia Instagram, yule bwana akapost.
MC Pilipili.
Ndo safari ya picha mbao ilipoanzia pale.
Kwa hiyo Picha Mbao safari yake kubwa, pamoja na kwamba juhudi zako, lakini kuna mtu anaitwa MC Pilipili kidogo alipiga.
MCPP. Yani alinibeba sana sababu hakuniposti siku moja.
Yeah.
Aliniposti miezi mitatu. Kila kiamka yeye kwanza ni picha mbao.
Yeah.
Yani ndo alikuza mpaka ile account.
Sawa sawa. Okay. Mtazamaji wa ITV Super Brand, bado una enjoy story hapa hapa Jagina, nikiwa na ndugu yangu wa kumuita Mohamed Abdallah, mwite Picha Mbao, kijana ambaye ameingia kwenye kuprint picha kwenye tunasema ni teknolojia ya kisasa, sijui niseme ya kuweka picha kwenye mbao. Zamani tulikuwa tumezoea kuona mtu anachora anaweka, au unakuwa na frame ambayo ushapiga picha, mtu ananunua frame, unaweka picha yako pale, either ya familia na vitu kama hivyo. Lakini siku hizi watu wame advance, wanakwenda mbali zaidi, wana print kwenye mbao na vitu vingine kama hivyo. Mtu akisikia picha mbao anatakiwa kujenga picha gani kichwani?
Yes, mtu akisikia picha mbao basi ujue ni picha ambayo kwanza inadumu, inapendeza na inavutia.
Ndio?
Yes, na si rahisi kuvunjika kama hizi picha za zamani za kioo, ikidondoka tu tayari ishavunjika.
Yeah.
Hiyo picha bwana kuvunjika ni ngumu sana, na pia ni zawadi ambayo ina thamani ndogo Lakini yani ina gharama ndogo lakini ina thamani kubwa. Na picha tulitengeneza sisi picha mbao ya Kajala.
Mlitengeneza kwa makubaliano au
Hapana, ilikuwa tu kwenye kazi lazima kuwe kuna matangazo mnafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya tangazo letu, tukatengeneza picha ya Kajala, basi Harmonize akaiona. Akatuma message DM. Naomba picha ya mke wangu, namba yangu hii hapo.
Picha ya mke wangu, namba yangu hii.
Hii hapo, yes.
Oh yeah.
Basi kweli nikachelewa kumpigia. Kesho yake ikabidi anipigie yeye tena. Vipi? Nikamwambia ndo tunakuja bosi. Umeona bwana, tukaenda mpaka Salasala kule, akailipia ile picha. Baada ya hapo akatoa oda nyingine kwa nyumba yake yote ile picha zilitoka hapo kwa picha mbao.
Kwa pale kwa Harmonize tukiingia zile picha zote tunazoziona ni picha mbao zile.
Ni picha mbao.
Okay.
Yes.
Hii teknolojia ya picha mbao si maarufu sana toka zamani.
Yes.
Ni kitu nakiona kama kipya.
Hii ni ngeni, hii teknolojia ni ngeni sababu ndo imetoka China.
Yeah.
Ndio maana vifaa vyake vyote vinazalishwa China.
Yeah. Kwa vifaa vyote vinazalishwa?
China.
Aha.
Kwa sisi tu tunanunua kwenye maduka ya jumla ya huku, tunaendelea kutengeneza. Yes.
Kwa nini iwe China na sisi tuna mbao nyingi? Mimi nafahamu Tanzania tunalima sana misitu, mwanangu, tuna miti kibao, tunatengeneza sana mbao. Kwa nini tusitumie mbao zetu? Haiwezekaniki?
Inawezekanika, lakini sasa hizi mbao bado sio mbao tu kama unavyofikiri. Kuna vitu vinakuwa, ndio maana inakuwa rahisi hata picha kupendeza namna hiyo.
Aha.
So una picha inawaka kabisa hiyo.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Na inachukua muda gani kuitengeneza picha mpaka ikakaa katika ile standard yake?
Dakika 40 picha moja imekamilika.
Dakika 40.
Yes.
Na ili mimi nitengenezewe picha natakiwa nifanyaje?
Ututumie tu picha kwenye WhatsApp yetu, sisi tunatengeneza.
Okay.
Yes, tunatengeneza na kufanyia delivery kwa Dar es Salaam. Delivery ni bure. Mkoani ndo tunachaji delivery 5,000 kwa sababu tunatuma kwa basi.
Yeah.
Yes.
Natamani kufahamu process yake ikoje, yani jinsi inavyotengenezwa mpaka inatoka. Kwa mfano, ukizungumzia picha ya kuchorwa, ni mtu ameshika anachora.
Kalamu.
Ukizungumzia picha ya tukisema tunatengeneza picha kwenye frame, ni picha ambayo imeshapigwa afu inawekwa kwenye frame.
Yes.
Hii picha mbao, nini nini inatumika mpaka hiyo picha inaenda nakaa pale pap. Mwisho wa siku mimi nashika mbao ambao tayari na picha.
Yani, yes. Hapo process zake ni kwamba unachukua picha ya mteja, ya mhusika, unaiprint kwenye hiyo mbao yake special kabisa. Ni mbao ambayo kwa China wameturahisishia kwa sababu ni nyepesi, inabebeka popote pale unaweza kwenda nayo. Umeona bana, ni simple tu. Kwa hiyo ukishaprintiwa pale, baada ya dakika kadhaa inafanywa finishing, picha inakuwa imependeza kabisa. Yani process zake si ngumu, ni rahisi tu.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Na kwa mtazamo huu naona kama mnataka kuua ule utamaduni wa kununua frame.
Ndio panapoelekea, sababu hizi hapa kwenye kuharibika au kwenye kuingia maji afu ikawa tatizo, hamna kitu kama hicho.
Yeah.
Wakati zile za kioo ikiingia maji tayari ushakosa kumbukumbu yako, sababu ukibandua unabandua na sura ya mtu.
Sure.
Lakini hizi inamwagikia maji, wewe unafuta unaweka, inadondoka unaokota unaweka.
Yeah.
Kwa yes.
Mbali na MC Pilipili, kuna watu wengine ambao umeshawahi kufanya nao hii shughuli au ulishawahi kuwafanyia hizi nini picha mbao ambao najivunia kwamba kupitia mtu fulani pia nilipata mileage fulani kupitia mtu fulani, mtu fulani.
Yes, ni wengi kwa kweli.
Yeah. Yeah.
Wengi sana. Mkali wenu. Anaitwa nani? Gabo.
Gabo Zigamba.
Gabo Kazigamba, yes.
Yule mtu wa kule Mtwara kule.
Ni wengi sana.
Nimeona pia baadhi ya mastaa wengine, mfano wacheza mpira wa miguu.
Kabisa.
Nimemwona Bakari Nondo Mwamnyeto, nimemwona Shabalala, nimemwona Mayele mzee wa kutetema.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Zile mambo zao wenyewe wanajuaga, au sio bana? Lakini pia mzee wa Bwax.
Mzee Wax, yes, wapo wengi wengi.
Hawa wote mileage yao inakuwaje? Yaani nafahamu watu wenye majina wanavyofanya kazi na watu kama nini, kuna favor waga mnatoa. Kuna mwingine brother, mimi ni post tu, afu kuna mwingine anakulipa, nataka nijue hii ilikuwaje na kuna chochote ulifaidika kutoka kwao.
Ndio, ndio. Nafaidika sana, nafaidika sana sababu wale akitoa oda yake alafu akisema bana, akiposti kwa moyo mmoja, wateja wanazidi kujaa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inanisaidia sana, na kiachana na hao, kama unavyoona familia hapa kuna mama. Mama nishasema, nakumbuka nilikwambia mama alikuwa anatembea na picha mtaani, anapitisha nyumba moja moja. Yes.
Anauza mwenyewe.
Ana yeye anaonesha mwanangu anafanya hiki, umeona. Kwa hiyo
Nilivyoona hii picha mara kwanza nilimfananisha na Asha Baraka, mama mzazi.
hapana, ni mama mzazi huyo.
Wanafanana.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Hongera kwa mke wangu pale. Huyo bwana yeye anafunga hata siku tatu hali kitu kwa ajili ya picha mbao.
Safi.
Ehe, kabisa kabisa. Hongera sana kwake. Dada yangu hapa, naye anasaidia.
Hata ukienda kwa baba ndo kabisa, sababu hata huo mkopo alisababisha yeye nikaupata.
Baba ndo alisababisha ukapata mkopo. Inaonekana familia yako ni watu ambao wana support sana movement zako.
Wana support sana, wana support sana.
Kuna familia zingine haziko kabisa tayari kusaidia harakati za watoto.
Hapo ndio inakuwa pagumu.
Nini kiko so special kwako mpaka wazazi wako tayari kujitoa? Yaani mzazi yuko tayari akachukue mkopo kwamba mimi nimtolee tu mwanangu, hata ikitokea kifilisika au ni mimi nishachukua dhamana.
Wanaona nia na pia wanaona, washaona nikipataga pesa na kuwa vipi, kwa hiyo lazima wanisupport.
Yeah.
Kwa mtu, lakini mtu mwingine sana anakuwa anapata hela, akishapata hela familia yake inakuwa wanaona kwa sababu jamaa amekuwa tofauti. Hiyo kusapotiwa ni ngumu. Lakini mimi nikipata sasa mpatao wanakuwa na furaha yani.
Sasa. Kwa hiyo maana yake hapo napata funzo, ili familia iweze kukusaidia unatakiwa na wewe ujitoe kuonesha familia, yani kuionyesha familia kile unachokifanya.
Yes, kuonesha kwamba nikipata na nyinyi mmepata.
Yeah. Mzee wangu, mafanikio ambayo umeyapata kupitia hii shughuli yako ya picha mbao mpaka hivi sasa, yale ambayo unajivunia kwamba mimi kama picha mbao kuna 1 2 3 4 5. Yeah.
Okay.
Ni yapi hayo?
Mafanikio ukitoa yale ya binafsi sana siwezi kuhesabia, yani kuyaweka, lakini kuwashika wenzangu ndio jambo ambalo kwangu mimi nafarijika sana. Sababu ukiachana sasa hivi nilikuwa peke yangu, sasa hivi tupo 11. Yes. Na kwa nini nafarijika? Hata kipindi kile na nipo kwenye madishi niliwapeleka watu zaidi ya 20 kwenye kazi ile. Kwa kupitia kwa mimi napenda tu hiki kitu, yani naipenda hiyo kwamba wenzangu nao wapate kitu maendeleo, napenda.
Kwa 11 ni watu ambao wanafanya kazi chini ya picha mbao.
Chini mimi ndio wa 11, wapo 10.
Wako 10, wewe wa 11.
Yes.
Katika ile first 11 ndio wa 11.
Mimi ndio wa 11.
Sawa sawa. Hongera sana kwa kuweza kutoa ajira kwa vijana hawa ambao ni 11.
Ndio.
Matarajio ambayo unayo kwa siku za mbeleni ni yapi?
Matarajio ni kwenda international levels, kwa sababu ukizungumzia kwa Tanzania kila siku mikoani huko tunatuma, Dar es Salaam ndio kila nyumba ina picha mbao saa hizi. Kwa sasa hivi kujua kwamba Tanzania tumeiteka ni hilo, kuangalia ile orodha picha zinazoenda mkoani za Dar es Salaam zinatoka kila siku. Kwa shida sasa hivi ambayo ndio malengo ni international levels.
Yeah.
Kama Uganda, Kenya zinaendaga moja moja. Kwa hiyo inabidi sasa kule zifululize nazo.
Yeah.
Fululiza huko ndio inakuwa sisi tumeridhika.
Upatikanaji wa hizi bidhaa unaniambia zinatoka China, zinafika kirahisi?
Kikweli wameturahisishia kwa sababu wale wafanyabiashara wa Kariakoo wanajua kwamba zina faida. Kwa hiyo wanakuwa na mzigo mwingi, sisi ni kwenda tu kununua unachokitaka unarudi.
Okay. Kwa hiyo unauchukulia hapa hapa Dar es Salaam, sio China.
Hapa hapa, yani hao ndio wanachukua China.
Okay.
Kwenye biashara kwa kuna kuwa na nani wanaitwaje wale?
Unaita middleman.
Middleman, yes. Kwa wanakuwa wanazo bidhaa zote. Sisi tunaenda tu pale.
Mimi nikajua mwanangu, vifaa hivi kwa sababu vinapatikana China, basi inatakiwa na wewe usafiri mpaka China. Kumbe wapo jamaa wanaleta hapa, wewe unaenda kuvichukulia pale.
Wapo jamaa wanaoleta hapa, sisi tunaenda kuchukulia pale, lakini tunapoongelea swala la international level nilokuambia, inabidi sasa na sisi tuwe na mtu ambaye anatoka picha mbao anaenda China kuchukua mzigo kwa baadaye, kwa sababu nayo ina maana mpaka mtu anauza bidhaa kuna faida anapata.
Moja kwa moja China.
Yes.
Nasikia hizo picha moja na gharimu kama milioni, yani kwa mfano nikuletea picha hivi, mimi nimekuletea picha nimekutumia WhatsApp kunitengenezea, ni kama milioni, natamani kufahamu bei yani.
Hakuna. Hakuna, hakuna. Kuna ya shilingi 15,000, kuna ya shilingi 30,000, kuna ya shilingi 70,000, hilo kubwa kabisa ndo 120,000.
Kama ile unaona ya mama hiyo hapo, mimi nikajua milioni mzee wangu.
Ya mama hizo. Kuna bei ndogo mno.
Ushauri wako kwa vijana wanaokutazama hivi sasa, wa vijana wa Kitanzania wanaotamani kuwa majagina baadaye kama wewe?
Mimi nawashauri vijana wenzangu wasikate tamaa, sababu hakuna kitu rahisi, yani kitu cha moja kwa moja tu kama mtu anavyofikiri mimi kesho leo nalala maskini kesho nakuwa tajiri, hakuna. Kwa lazima upambane. Lazima upambane kwa sababu kama mimi ningekata tamaa na hii kazi, sasa hivi singekuwa picha mbao wala tusingekuwa 11, yani tusingekuwa chochote.
Yeah.
Lakini sasa hizi mambo ni marahisi tu. Lakini yote kwa sababu sikukata tamaa.
Kwa kukata tamaa ni dhambi kubwa sana kwenye maisha.
Yes. Ni dhambi na ni mwiko. Kama kuna vitu unavitaka basi usikate tamaa.
Yeah.
Pia ningependa niwashukuru wafanyakazi wenzangu kwa support yao, sababu pia wana mawazo yao mengi mengi mengi.
Ndio.
Mengi. Kwa sababu peke yangu nisingeweza bado. Kwa mtu anakuja, kwa nini leo tusifanye hivi? Unaambia yes, hiyo idea nzuri. Kwa hiyo nawashukuru kwao kwa support yao.
Yeah.
Nashukuru kwa watu wote wanaotusupport picha mbao.
Shukrani kwa wazazi, ndugu na kwa wateja wetu wote kabisa na wateja wapya wanaoendelea kuja. Yes.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana mwanangu mwenyewe. Picha Mbao. Kitu kikubwa sana.
Yes.
Mtu akisikia Picha Mbao Tanzania nzima inafanya kakaka, inajua Picha Mbao ni nini.
Anajua.
Na Mungu abless hatua unazopiga zije kufika mbali na pale ulipokuwa unatamani kufika pawe hivyo.
Kabisa, naamini.
Asante sana mwanangu mwenyewe.
Shukrani sana.
Poa poa.
Poa.
Kitu nilichojifunza kutoka kwa Picha Mbao ni kuto kukata tamaa. Wanasema kila hatua dua, na kile unachokifanya kifanye kwa nguvu zote. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwa mwanangu mwenyewe Picha Mbao, na kitu cha kujifunza kutoka kwake. Wewe pia una cha kwako cha kujifunza. Nikushukuru kwa utazamaji uliokuwa nami kuanzia pale nimeanza kipindi mpaka hapa nilipofikia. Kwa niaba ya jamaa yangu wa kumuita Picha Mbao, mpiga picha ni Mansur, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Silewe Nguma, wakati sauti alisimama Shaban na editor anafahamika kama Sabri. Kwa niaba yao mimi naitwa Twalib Nasol, nite Jaggy Boy. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.